Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Wabillahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi ala mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa majina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Shekhe wa mkoa wa Dodoma, imamu mkuu wa Masjid Gaddafi, lakini mwenyekiti wa kamati ya amani dini na madhehebu mkoa wa Dodoma. Nitumie fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa neema bora ambayo ni neema ya afya. Pili, nimshukuru Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Alhaj Ad-Doktor Samahata Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali atala Allahu baqaahu fi khidmati al-Islam wal Muslimin, ambaye amenipatia mimi na wenzangu mwaliko wa kuweza kuhudhuria katika mashindano makubwa ya kimataifa ya kukitendea haki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'an. Mashindano wengi sana wamezoea kwamba yanafanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Kwamba hakika ni vizuri kufanyika mashindano mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ndio mwezi ambao kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani kimeteremka. Lakini haimaanishi kwamba miezi mingine watu wasisome zaidi Qur'ani, watu wasishindane mashindano ya kheri kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fabidhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa ajili ya kheri hizo na baraka basi washindane wale wenye kushindana. Na hakuna mashindano bora na mashindano mazuri kama kushindana katika jambo la kiimani, kama kushindana katika jambo la kiuchamungu, kama kushindana katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo ni ya azalia ya tangu na tangu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kuweka mafungamano na taasisi kubwa kubwa za nje na muasasa huu, taasisi ya Muhammad VI au Muhammad Sadis, ambaye yeye Mheshimiwa Mufti kuwa yeye pia ni miongoni mwa viongozi waliomuona wao kwamba anawafaa kwa nchi hizi za Afrika na nchi yetu hii ya Tanzania. Tunamshukuru kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa wageni wanaofurika kutoka sehemu mbalimbali kuja kutumia fursa hizi zilizokuwepo, fursa za kidini, fursa za kijamii, fursa za kisiasa, hii yote inatokana na weledi mkubwa wa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hatutaacha kumshukuru kwa mengi mazuri na makubwa anayoyafanya kwa ajili ya maslahi ya taifa lake na taifa letu na maslahi ya wananchi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa yeye ni mfano mkubwa wa kuitangaza nchi hii, kwa mfano alivyotangaza katika Royal Tour, ile filamu yake imeleta natija kubwa na matokeo makubwa sana kutangaza fursa za kiutalii. Lakini watu wanakuja kwa mengi. Leo wanakuja katika kushindana Qur'ani mataifa mbalimbali. Kuna Nigeria. Leo nimekutana mimi na wanafunzi wenzangu niliosoma nao nchini Tripoli Libya. Wengi nimekutana Waganda, nimekutana wa Nigeria, ambapo hatukutaraji kukutana. Kwa hiyo fursa kama hii Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye yeye ametukutanisha, niseme hivyo, ametukutanisha kwa sababu asingefungua nchi na kuonekana kwa watu wenye macho kwamba Tanzania nzuri, Tanzania ya ng'ara, Tanzania yapendeza, basi sijui kama watu wangetamani Tanzania. Watu wametamani Tanzania kwa sababu biashara ni matangazo. Kwa hiyo mama ametangaza fursa na neema zilizopo katika nchi ya Tanzania, na hilo linathibiti ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ya Mola wako izungumze, na neema hii ni wajibu wetu kuitunza, kwa sababu idha kunta fi ni'matin faraha, ukiwa katika neema itukuze, ichunge, isije ikakutoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atahaddathu bi ni'matillahi shukr, kuizungumza, kuisimulia neema ya Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kuwa wewe ni mja we mwenye kushukuru. Watarkuha kufuru, na kuacha kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu ya kuonyesha wewe umekufuru. Kwa hiyo mama yetu amefanya neema kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa ambayo nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo inajulikana mataifa mbalimbali duniani kutokana na mama mwenyewe anavyokuwa na huruma kwa taifa hili na wananchi wa taifa hili. Kwa hiyo tunamwombea Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu aendelee kupambana kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya sisi wananchi, kwa ajili ya watoto wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huku kuonana na ndugu zetu ambao wengine nimesoma nao, sikujua kama leo au kesho nitakutana nao, na pengine niliona kwamba pengine tunaweza tukafa tusikutane, lakini nimeamini kwamba milima haikutani isipokuwa binadamu wanakutana. Nimekutana na ndugu yangu Mnigeria Dr. Ibrahim, nimesalimiana naye. Nimekutana na ndugu yangu Mganda Dr. Abdallah Serwada, nimesalimiana naye. Nimekutana na ndugu zangu wa Rwanda, nimekutana na ndugu zangu wa Somali. Tulikuwa wote wanafunzi kipindi kile tunasoma nchini Tripoli, Libya. Wananiuliza vipi umekuja lini? Naambia mimi naishi hapa. Unaishi? Nimwambia hii taasisi ya BAKWATA mimi ni miongoni mwa watumishi ambao tuko chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kujitoa kwenu. Al Amin TV, Babdeo Milad TV, Saimu Gwao na waandishi wengine online, hata pia vile vile Albayan Online TV. Niwashukuru sana kwa kazi kubwa inayofanywa na Albayan Online TV, Al Amin Online TV, Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro, Babdeo, kwa kuwa kwa kweli nyinyi mnatendea haki dini, kwa sababu wetu wengi sana wanaelimika kutokana na hizi online TV. Sasa hivi muda wa kukaa katika TV watu hawapati muda, lakini nyinyi mnawafikishia watu kwa matukio na kwa ukamilifu, kwa sababu mnachukua, mna rekodi, na mtu anapokaa na simu yake ya kiganjani anapitia, anasoma na anatazama online. Kulikoni zamani ilikuwa ni ngumu sana. Na yote haya ni kwa ajili ya mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna alivyoviachia vyombo vya habari viwe huru na vifanye kazi zao kwa uhuru, na kweli mnatumia uhuru huo vizuri sana kuielimisha na kuifikishia jamii habari pale katika wakati ambao ni maalum. Wito wangu kuendea jamii sasa, jamii iamke. Jamii imeamka, ni kama betri ya gari ambayo kama ilikuwa imekufa ikibustiwa inawaka mara moja. Kwa hiyo sisi tumepata booster au tumeboostiwa na hii taasisi ya Muhammad Sadis au Muhammad 6 ya mfalme wa Morocco, ambayo inashughulikia maswala tu ya namna watu watakavyohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jamii iamke, jamii ielimike, jamii ibadilike, jamii ichukue uhakika na jamii ifikie katika malengo yale yaliyokusudiwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Naam. Asalamu.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, Barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.